E bana, vibe ni la kutosha katika kambi ya Senegal ambapo wanaelekea katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki AFCON kwa mwaka 2023, na katika video ambayo mchezaji wa Bayern Munich Sadio Mane amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram wakicheza ama wakisakata rumba na mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho. Ni moja kati ya video ambazo sasa hivi zinazungumzwa sana mitandaoni kwa sababu Sakho ametagiwa pale kwenye video, lakini pia Simba wametagiwa pale. Sadio Mane kwenye caption yake amesema Simba SC Tanzania, tazama mchezaji wenu amegeuka kuwa densa sasa, wakati ambapo Pape Ousmane Sakho alikuwa analisakata rumba kweli kweli katika kambi hiyo ya Senegal pamoja na Sadio Mane. So far ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia sana ukitizama profile ya mchezaji kama Sadio Mane, kumposti mchezaji Pape Ousmane Sakho, lakini pia kuitag Simba katika peji yake ya Instagram. Hebu fikiria Sadio Mane ana followers almost milioni 13, lakini pia umaarufu wake kwa jinsi ambavyo amefanya vizuri katika bara la Ulaya mpaka hivi sasa tunapozungumza, mchezaji wa Bayern Munich anaitag Simba katika peji yake ya Instagram. Sio kitu kidogo, ni aina fulani vya mileage kwa sababu watu wa Ujerumani watatizama, watu ambao maagent mbalimbali ambao wanafuatilia timu ya taifa ya Senegal watatizama, potential investors mbalimbali labda ama kampuni ya utangazaji ambao wanataka kujibrand Afrika, wanataka kujua baadhi ya wachezaji Senegal wanatokea timu gani. Sadio Mane amerahisisha kazi hiyo kwa kuitag Simba kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo nafikiri moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kupeleka mileage kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia manufaa makubwa kwa nchi yetu, kwa sababu mwisho wa siku itakuja huyu mchezaji anacheza wapi? Anacheza Simba. Simba iko wapi? Tanzania. Alafu watu watakuja kuangalia profile za wachezaji mbalimbali Tanzania, profile ya NBC Premier League. Kwa hiyo faida zote zinarejea katika nchi yetu ya Tanzania. So far watu wengi baada ya Pape Ousmane Sakho kushinda ile tuzo ya goli bora la Afrika, thamani yake ilishoot sana ikaenda juu, na ilisemekana mawakala wengi walivamia hoteli ambayo Pape na Barbara Gonzalez aliyekuwa CEO wa Simba walikuwa wamefikia kwa ajili ya kutaka kumnunua Pape Ousmane Sakho kipindi kile. So far Simba wakakaza, hawakumuuza Pape Ousmane Sakho na ameendelea kubaki. Watu wengine wakaja na hoja kwamba baada ya Simba kukaza kumuuza Pape, thamani yake kama ita drop hivi, na ameendelea kusalia Simba japo amekuwa na ups and downs, lakini amefunga mabao 6 sasa hivi na ana assist zaidi ya 3 katika michezo ambayo ameitumikia Simba msimu huu. Hii call up kwenye timu ya taifa ya Senegal imekuwa kama boost tena, thamani ya Pape Ousmane Sakho imepanda, imeshoot tena baada ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Sasa ukitizama Simba wachukue hatua gani hivi sasa? Thamani yake imerejea tena juu Pape Ousmane Sakho baada ya kuitwa timu ya taifa. Unafikiri hivi sasa waikaribishe biashara waweze kumuuza Pape Ousmane Sakho au waendelee kukaa naye kwa ajili ya kutafuta manufaa mengine ambayo yanapatikana kwa Pape Ousmane Sakho kuitwa kwenye timu ya taifa ya Senegal?
Mimi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,